Sikuiba begi. Begi aliondoka nalo mtu mwingine. Unajua movie zetu ni inabidi ukae pia kwa akili uangalie, uelewe the whole story.
Come stay with me. Come stay with me. Come stay with me.
BongoHood mimi pia nacheza kama producer. Kuna executive producer, kuna producer. Kwa hiyo mimi na act kama producer. Kwa apart from being an actor, pia ni producer. Sina bali pia producer sometimes pia tunasaidiana kwenye nyanja tofauti. Sometimes tunaweza kusimama kwa upande wa location. Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo major role producer and actor.
Come stay with me. Come stay with me.
Ile scene actually kama umefuatilia vizuri utakuja kugundua kwamba sikuiba begi. Begi aliondoka nalo mtu mwingine.
Come stay with me.
Changamoto kubwa tuliyoipata ni kwa kuwa story tuliitunga. Most of the scenes tulizozicheza actually kama za Arusha na za kwenye basi na za Nairobi na za nini zilikuwa ni freestyle. Tulikuwa bado hatuna script, tulikuwa bado hatuna story, ila director wetu tu alikuwa na, naweza kusema, skeleton ya kitu ambacho anaweza aka create out of it. Kwa hiyo ndo tukajaribu kutengeneza some short scenes which were freestyle. Hizo ilikuwa ni freestyle. Kwa mfano ile sijui begi, sijui kashuka, sijui nini. Hizo zote ni freestyle. Tulivyoenda Nairobi, tuliporudi sasa ndo tukapata kitu ambacho director aliweza kuandika script akaunganisha na freestyle zote.
Come stay with me. Come stay with me.
Eti sio kusema hii ndo kali kali kali. Zote ni kali na zote ni trailer. Kwa hiyo tukianza kufanya movie nitakwambia hii ndo movie. Mpaka dakika hii sisi tunafanya trailer.
Come stay with me. Come stay with me.
Ile ni script ambayo pia ni mambo yanatokea. Kama umefuatilia pia vizuri TapeliDotCom, ile imekaa kama vile nilikuwa najua mchongo mzima ulikuwaje, kwa sababu mimi pia ndo niliyemtapeli baba yake na mama yake, amesababisha kufikia baba yake na mama yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine alikuja pia kwa nia ya ku seek revenge. Lakini sasa ni hadi unajua movie zetu ni inabidi ukae pia kwa akili uangalie, uelewe the whole story. Yaani sio kuangalia kwa juu juu. Mtu anaweza kahisi labda mimi ndo nimemfundisha ule kazi, lakini yeye alikuwa anafuatiliza tu nyendo zangu mimi ambazo yeye alikuwa anajua ni za upigaji. Maana yeye pia nilikutana naye katika hali ya upigaji. Nimeanza kumuona yule bwana Moses Kilimanyege akija kwenye kibanda cha Tigo Pesa akimpiga Tigo Pesa yeye, kwambia huyo michezo na naijua. Kwa hiyo sio kama nilifundisha, lakini ni kama nilijaribu tu kumuelewesha kwamba hauwezi kufanya kazi peke yako, you need a team.